Yes, shalom, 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 shalom. Niliona kama network inasumbua sauti, kwa hiyo nitaacha zoezi la kuongea na wewe. Sauti inasumbua pengine, kwa hiyo nitaacha swala la kuongea na wewe, nitafundisha. Kama unanipata, kama unanisikia vizuri tafadhali, kama unanisikia vizuri tafadhali, hebu confirm nizungumze na wewe kwa dakika chache. Unanipata vizuri? Sauti inasikika? Okay, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nimesitisha zoezi la kuongea na wewe. Nimesitisha zoezi la kuongea na wewe. Nitazungumza na usiku wa leo kuhusiana na mahusiano, relationship. Nitazungumza na wewe jioni ya leo kuhusiana na mahusiano au relationship. Na sitataka kuchukua muda sana, nitazungumza direct kwenye kile kitu ambacho nataka nikizungumze. Kipindi cha nyuma nilisema kwamba kati ya kitu kinachowatesa watu wengi leo ni swala la relationship. Tukisema relationship manake tunazungumza juu ya wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao wako kwenye mahusiano na hata wale ambao ni single lakini wanatarajia sasa kuingia kwenye relationship au kuanzisha relationship. Kwa hiyo linapokuja swala la mahusiano ni swala ambalo ni pana sana na unahitaji kulifikiri sana kabla ya kuliingia. Kipindi cha nyuma nilisema kwamba likifika swala haswa haswa la relationship ile ya kutaka kutafuta mtu wa kuishi naye, ni nani niolewe naye, ni nani niishi naye, nilisema jambo la kwanza unalopaswa kulifanya, unapaswa kumwomba Mungu. Kwa mfano imefika point ya kwamba ninataka kujua kwamba ni nani wa kuishi naye, ni nani nataka kuanzisha naye maisha, ni nani nataka awe mume wangu awe mke wangu. Ni swala ambalo unapaswa umuombe Mungu sana, unapaswa umuombe Mungu sana. Kwa nini likija swala la mahusiano ni swala ambalo unapaswa kumuomba Mungu sana? Ni kwa sababu moja, yule mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano au yule mtu unayeolewa naye ana uwezo kabisa wa kuamua kwamba ufike kwenye hatima yako au usifike kwenye hatima yako. Yoyote utakayeolewa naye leo au utakayemuoa leo, huyo mtu ana uwezo wa kuamua kwamba ufike kwenye hatima yako au usifike kwenye hatima yako. Kuna uhusiano mkubwa sana wa wewe kufika kwenye hatima yako au kuingia kwenye hatima yako. Hatima ninayozungumzia hapa ni ile God's destiny, ile hatima ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna uhusiano mkubwa sana wa wewe kufika kwenye malengo yako, kufika kwenye mafanikio yako na yule mtu utakayeolewa naye au utakayemuoa. Kwa kulielewa jambo hilo tu, kwamba mtu yule utakayeolewa naye au utakayemuoa ana uwezo wa kuamua kwamba ufike kwenye hatima yako au usifike kwenye hatima yako. Litakapofika swala la mahusiano, litakapofika swala la mahusiano lolote lile, ni swala ambalo unapaswa ufikiri sana, uwaze sana na uwe na maamuzi ya kutosha, uwe na maamuzi ya kutosha. By the way, swala la relationship ni swala la maamuzi. Ni wewe unaamua kwamba nataka kuolewa na huyu au nataka kuwa na huyu. Kwa hiyo kuna haja pia kuhakikisha kwamba you make a right decision linapokuja swala Swala la relationship. Watu wa Mungu, lazima uombe na uombe na uombe tena. Usiingie tu kwenye mahusiano kwa sababu unampenda mtu, kwa sababu wenzako wote wameolewa, kwa sababu sijui familia inakuforce, sijui umechelewa kuolewa, sijui umechelewa kuoa. No, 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 no. Usianzishe mahusiano yote kwa sababu zisizokuwa za msingi. Niliwahi kusema pia kwamba ni vema kubaki single. Ni vema kubaki single kuliko kuingia kwenye ndoa ambayo umeingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Watu wengi wanaolia kwenye ndoa leo, watu wengi wanaolia kwenye ndoa leo, ni watu ambao waliingia kwenye relationship na wrong people, watu ambao hawakuwa sahihi kwao. Matokeo yake ndio tunapata watu wanalia kwenye ndoa leo. Japokuwa kuna sababu nyingi sana, japokuwa kuna sababu nyingi sana kwa nini ndoa nyingi zina shida leo. Hii sababu inaweza ikawa moja ni ya muhimu. Kuna sababu nyingi sana kwa nini watu wengi walio kwenye ndoa leo wanalia. Ni moja, sababu ya kwanza inaweza ikawa kwamba inaweza ikawa ni kwamba watu hawa waliingia kwenye wrong relationship, ndoa ambazo hazikuwa sahihi. Ndiyo sababu kubwa kwa nini watu wengi leo wanalia. Wana wa Mungu, mahali popote penye wrong connection, mahali popote penye wrong connection, kitakachokuja kutokea baadaye, kitakachokuja kutokea baadaye ni watu hao waliofanya huo muunganiko, lazima mmoja wao atakuja kulia. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu kubwa sana. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa sana kwa nini watu wengi walio kwenye ndoa au ndoa nyingi leo zina shida. They marry a wrong person. Walikutana na watu ambao sio sahihi, na kwa sababu hawakutumia akili, hawakutaka kufikiri, hawakutaka kuangalia upana wa swala la mahusiano lilivyo, wakaamua kuingia tu kwenye mahusiano. Sababu ya pili kwa nini ndoa nyingi zina matatizo leo ni kwa sababu ya vifungo. Nilishazungumza sana. Watu wengi wanaoingia kwenye relationship, most of them wana vifungo. Unaweza ukakuta mwanaume au mwanamke wameingia kwenye mahusiano, lakini mmoja wao ana kitu kinaitwa spiritual husband au spiritual wife. Uwe na uhakika kama utaingia kwenye relationship au mahusiano au ndoa na haujapita kwenye deliverance, hujapita kwenye deliverance, kitakachofuata kwako hiyo ndoa itakuwa ni ya shida. Juzi wakati nazungumza lile swala la mwanaume wa kiroho au mwanamke wa kiroho, nilisema kitu cha kwanza cha kufanya kabla hujaingia kwenye mahusiano yote yale ambao ni strong au kabla hujaingia kwenye ndoa, lazima uhakikishe umepita kwenye deliverance. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya pili. Nimesema kuna sababu nyingi sana kwa nini ndoa nyingi leo zina shida. Wana Mungu, wensi unapoziangalia ndoa nyingi leo, na wewe unaweza ukawa ni na wewe unaweza ukawa ni shahidi. Utakapoziangalia ndoa nyingi leo, kati ya ndoa 90, kati ya ndoa 100 utakazokutana nazo, ndoa 90 zina matatizo. Kwa hiyo haya yanaweza kuwa ni sababu ya hayo matatizo. Moja nimesema ni wrong relationship, ni wrong partner, hakupata mtu sahihi. Mbili nimesema ni vifungo. Tatu sababu ya tatu ni ujinga tunasema, au ni kutokuwa na ufahamu. Watu wengi walioingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa hawakuwa na ufahamu wa kutosha. Ni wale watu ambao waliingia kwenye ndoa za utoto. Mtu anaingia kwenye ndoa bado ni mtoto. Kwa hiyo itasumbua familia nyingi sana. Ngoja nijaribu kusheki tena hii meza kidogo, na likifika swala la mimi kusheki meza lazima nilizungumze sana. Mara nyingi pia nimekutana na wanawake wengi sana wakilia kwa habari ya ndoa zao. Mara nyingi sana nimekutana na wanawake wengi wakilia sana na ndoa zao. Haswa haswa wanalalamika kuhusu waume zao. Utasikia mtumishi, mume wangu anachiti, mume wangu amekuwa hivi, mume wangu amefanya hivi, mume wangu amefanya hivi. Watu wa Mungu, moja kati hizi statement za wanawake kama hawatafundishwa ukweli na kujua. Maandiko yanasema jambo hili. Mungu ameumba jambo jipya. Mungu ameumba jambo jipya duniani, na mwanamke atamlinda mumewe, na mwanamke atamlinda mumewe. Maandiko yameweka wazi kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani na mwanamke atamlinda mumewe. Kwa hiyo ukisikia mwanamke yote yule anapiga kelele, analia, anasema mume wangu amebadilika, mume wangu anachiti, mume wangu anafanya hivi, mume wangu anafanya 1 2 3, muulize umechukua nafasi yako ya kumlinda. Na kumlinda is not swala la prayer tu, kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba kumlinda, Mungu ameweka jambo jipya duniani, Mungu Ameumba jambo jipya duniani, kila mwanamke atamulinda mume wake. My question is this, we mwanamke unayesema mume wangu anachiti, je, umemlinda ili asichiti? Umeweza kumlinda asichiti? Kuna njia nyingi za kumlinda asichiti. Kuna vitu vingi unaweza ukavifanya asichiti. Kwa hiyo utakuja kugundua ni swala la kukosa maarifa kwa wanawake wengi. For your information, nikusaidie tu mwanamke, wanaume wameumbwa kwa kufanya, wanaume wameumbwa kwa kufanya, wanaume wanafanya decision namna ambavyo wanaume wameumbwa, namna wanaume walivyoumbwa. Wanaume wameumbwa wanafanya decision sio kwa kutumia moyo. Wanaume wanafanya decision kwa kutumia macho. Nisikilize, hii ni pointi kubwa sana na inaweza ikasababisha, usipoielewa inaweza ikasababisha tu una mume na mume wako akachiti. Sikiliza. Nimesema wanaume wameumbwa kwa kufanya, wanafanya decision sio kwa kutumia moyo, wanafanya decision kwa kutumia macho. Kwa mfano wewe mwanamke umeolewa huko nyumbani, umejiachia, ni unavaa hovyo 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 hovyo. Mume wako akitoka nje anakutana na watu wanaovaa vizuri, wanajipamba, wameweka makeup, wameweka nywele nzuri, wameweka kucha bandia, kila kitu ni bandia. Yeye anafanya decision kwa kutumia macho. Kile anachokiona anafanya decision, na you don't have a right to blame him. Huna haki ya kumblame kwa sababu maandiko anasema Mungu ameumba jambo jipya kwa mwanamke, mwanamke atamlinda mume wake. Kwa hiyo lazima ungeelewa kwamba nikiwa nyumbani tayari ni mwanamke, ninapaswa kuwa very smart. Ninapaswa kuwa very smart. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanawake wengi wanalaumu kuhusu waume zao, ambavyo wao wenyewe ndio source ya hayo matatizo. Wao wenyewe ndio source ya hayo matatizo. Wao ni source ya hayo matatizo. Niliwahi kusema kuna wale wanaume wanachepuka kwa sababu wana roho hiyo, ni asili yao. Lakini kuna wale wanachepuka kwa sababu kuna wale wanachepuka kwa sababu kuna kitu amekikosa huku nyumbani. Usichokijua ni hiki tena. Sayansi inasema kwamba mwanaume anafikiri seksi. Sayansi inasema kwamba mwanaume kila baada ya dakika 7 mwanaume anafikiri seksi, tendo la ndoa. Sasa mwanaume akikosa seksi nyumbani, uwe na uhakika pia ataitafuta nje. Ni shida ya kwako mwanamke hukumlinda. Wewe umeshaolewa unafikiri tu nimeolewa ni basi. No, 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 no. No, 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 no. That is not, that is, hili jambo ni point kubwa sana, ni kitu ambacho ningepaswa nikiweke nije nizungumze tu na wanawake kwenye ndoa. Kwa sababu ukija ukiangalia wanawake wengi wanaolia leo kuhusiana na ndoa zao, wengi wao asilimia kubwa sosi ni wao bila wao wenyewe kujua. Na tatizo nisema jamii imetengeneza kwa wanawake kwamba mwanamke hata kama anakosea, yeye alitengenezewa kwamba ni mtu anaonekana kwamba yeye ana haki. Kwa hiyo ametengenezewa mfumo huo. Wana wa Mungu, kama ni mwanamke huko hapa na huko kwenye ndoa, lazima ujue namna ya kuisimamia hiyo ndoa yako mpaka isimame. Usipomlinda mume wako kwa eneo lolote lile, lazima utapata shida wewe kwenye hiyo ndoa. Ni maandiko yamesema Mungu ameumba jambo jipya kwa mwanamke atamlinda mume wake. Usiseme tu ni michepuko, ni michepuko, ni michepuko. No, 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 no. Wana wa Mungu, angalia mimi nina shida gani? Mimi nina shida gani? Angalia huyu anauliza sasa wa long distance relationship. Ngoja niwasaidie watu wa Mungu. Ujue wanawake wengi wao, ujue mimi kati ya kitu ambacho ninakizungumza huwa nazungumza, siogopi mtu. Siogopi mtu yoyote yule. Kwa hiyo kama hutataka kusikiliza, watu wengine hawataki kuambiwa ukweli. Kama hutataka kusikiliza, unaweza ukaenda ukasubiri topic nyingine ambayo nitapata nafasi ya kukubembeleza, nitakubembeleza. Kukiwa na long ndoa yoyote yenye distance ndefu, wewe mwanamke elewa kabisa kwamba umemkosa huyo mwanaume. Kutakapokuwa na distance, hii ni sayansi nimekuambia tu. Sayansi inasema mwanaume anafikiri sex kila baada ya dakika 7. Kila baada ya dakika 7 mwanaume anafikiri sex. Alafu nimekuambia mwanaume ameumbwa kufanya decision, maamuzi, sio kwa kutumia moyo.
Yeye hatumii moyo, yeye anafanya maamuzi kwa kile anachokiona hapo kwa hapo, anafanya maamuzi. Sasa nyumbani amekosa, akaenda akamuona, nimesema nyumbani kwanza umekaa hovyo hovyo, unavaa dera, si umevaa hivi, umejiachia, umejisahau, wanajiita nilisema ni mama mjengo, anasema mimi ni mama mjengo. Anatoka anakutana na mtu kila kitu kwenye mwili wake, kila kitu kwenye mwili wake ni bandia. Nywele ni bandia, kope ni bandia, lipstick ni bandia, kucha ni bandia, kila kitu ni bandia. Alafu huku ameacha mtu amejisahau, anasema mimi ni mama wa nyumbani, mimi ni mama, nimeshazaa tu imeisha. Akitoka akikutana na mtu kama huyo, uwe na uhakika hiyo ndoa imevunjika. Na for your information, sikiliza, for your information, vitu vingine ukivielewa vitakusaidia sana. Siku ukifa tu, wewe ulikuwa unasema ana shida, ana shida, ana shida. Siku ukifa utaonyeshwa roho zote zilizokuwa zinakuzuia, matatizo uliokuwa nayo yalitokana na nini. Kwa hiyo siku ukifa utaonyeshwa kwamba mume wako alichepuka kwa sababu ya roho hii, na utagundua pengine hiyo roho wewe ndio ulisababisha. Na wakati ukiishi hapa duniani ulikuwa unamblame mume wako. Sijui kama nimeeleweka watu wa Mungu. Ieleweke kwamba sitaki ku-entertain swala la mchepuko, lakini you have to be very careful. Alafu point ya pili, kwa mfano, mume wako ana shida tayari, ni mtu wa michepuko kila mahali. Wewe ukaanza kumlaumu mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Siku ukifa utaonyeshwa kwamba kilichokuwa kinamsababisha achepuke sio yeye, baba yake naye alikuwa ni mtu wa kuchepuka, babu yake naye alikuwa ni mtu wa kuchepuka, manake alikuwa na hiyo roho. Kwa hiyo utaonyeshwa kwamba tatizo halikuwa ni la kwake, tatizo kulikuwa kuna roho ilikuwa inamsukuma kufanya hivyo. Kulikuwa kuna roho ilikuwa inamsukuma hivyo. Wakati ukiwa hapa duniani wewe ukaanza kumlaumu, ukafanya 1 2 3, siku ukifa unaonyeshwa kwamba kilichokuwa kinamsababisha afanye hivi ni roho, afanye hivi ni roho, sio yeye. Ndio maana wakati mwingine anasema usimblame, usimnyoshie kidole mtu unayejua kwamba, mtu usiyejua kwamba anapita kwenye tatizo gani. Watu wa Mungu, wanawake mlioko hapa nisikilizeni. Ni wakati wa kubadilisha fikra zenu, badilisheni mitazamo yenu. Badilisheni fikra zenu, badilisheni mitazamo yenu. Msiwe ni watu wa kutafuta, tunasema ile kutaka kuonewa sympathy. Wanawake wengi wanataka kutafuta sympathy kwa jamii, kwa watu waliowazunguka, kwa makosa yanayowahusu wao. Most women wanatafuta sympathy kwa jamii kwa makosa wanaowajibika nayo wao. Check yourself. Check yourself. Kwa ziko sababu nyingi sana za watu kwa nini wanalalamika kuhusu mahusiano. Baba, kila kitu ni bandia, yani nivae mavitu bandia kufurahisha, nianze kuweka zile kope za bandia. No, mimi sijasema uweke, nilikuwa nakupa tu mfano. Wewe usiweke, lakini akitoka huko nje kila kitu ni bandia, mpaka hii ya nyuma mnaita ni nini? Ni bandia. Ni bandia. Sasa wewe kaa nyumbani tu. Mungu ameumba jambo jipya duniani. Kila mwanamke atamulinda mume wake, na sio kwa maombi tu. Hutamlinda kwa maombi tu. Sio kwa maombi tu. Wewe tafuta uone, tafuta sehemu yoyote ile, au kaa na wanawake 10, 20 walioko kwenye ndoa, uone vituko vilivyoko huko. Kuna vitu unapaswa uvielewe sana. Watu wa Mungu, ninawafahamu wanawake zaidi ya 10 ambao nimekutana nao, wanauelewa, wanaufahamu, wanaelewa haya mambo na ndoa zao zinakwenda vizuri, ndoa zao zimesimama. I know. I know. Halafu sio tu mwanamke ataijenga atailinda nyumba yake. Mwanamke ataijenga nyumba yake au ataivunja mwenyewe. Maandiko yanasema. Kwa hiyo kuvunjika, kusimama kwa ndoa yako, au kuvunjika kwa ndoa yako hakuhusiani na mwanaume, kunahusiana na wewe mwanamke. Hayo maandiko mawili tu. Kusimama kwa ndoa yako au kuvunjika kwa ndoa yako kuna kuhusu wewe mwanamke. Na vipi kwa wanaume ambao every time wanataka seksi? Iko hivi, huyu aliyeuliza hili swali ni Esther. Mungu hakupeleki kwa mtu ambaye hutamweza. Mungu hakupeleki kwa mtu ambaye hutamweza. Kwa hiyo ukiona kila wakati anataka seksi na wewe hutaki, ujue kabisa kwamba umekwenda kwa mtu ambaye sio sahihi. Alikuwa na mtu wake naye kila wakati hivyo atataka. Alikuwa na mtu wake. Ngoja tena ni sheki hii meza ya wanawake kidogo. Wanawake mkiwa ni watu wa kulalamika kila siku, kunung'unika kila siku, manung'uniko hayajengi, badala yake yanabomoa. Simama, angalia ni wapi nilikosea, jifunze, jifunze, taka kujifunza ni wapi nilikosea, ni wapi niliacha mwanya, ni wapi niliacha gepu, ni wapi hapakuwa sahihi, parekebishe badala ya kulalamika. Unakutana na mtu anakuambia ndoa ni shida. Ndoa ni shida, ni ya kwako ni shida kwa sababu aidha uliolewa na mlevi. Kwani ni kila mtu ataolewa na mlevi? Wewe ndio uliolewa na mlevi. Anakuambia ndoa ni shida. Ni shida kwa sababu uliolewa na mzinzi. Kwako imekuwa ni shida kwa sababu uliolewa na mzinzi. Sio kila mmoja ataolewa na mzinzi. Kwa sio kweli kwamba ndoa zote zina shida. Kukiwa kuna shida lazima kuwe kuna kitu hakikuwa sawa mahali fulani. Mahali popote penye shida lazima kuwe kuna kitu ambacho hakikuwa sawa mahali fulani. Check out. Fanya traffic ya hilo jambo. Fuatilia ni nini hakikuwa sawa wapi. Linapokuja swala la, nisikilize, nikupe maarifa haya kusaidia. Linapokuja swala la mahusiano, ni kitu ambacho mahusiano ninazungumza relationship kwa jumla. Relationship inabeba wale ambao wako kwenye relationship, wale wanaotaka kuingia kwenye relationship na wale pia walioko kwenye ndoa. Linapokuja swala la relationship, mahusiano, ni kitu ambacho watu wanakuwa na expectation kubwa sana, wanakuwa na matarajio makubwa sana, wanakuwa na picha kubwa sana, na baada ya kuingia huko wanakuja kugundua kwamba matarajio waliokuwa nayo sio. Na ndio tatizo linaanzia hapo. Watu wengi wanaoingia kwenye relationship leo, watu wengi wanaoingia kwenye mahusiano leo ni watu ambao wanakuwa wana expectation kubwa sana, wana matarajio makubwa sana, wana picha kubwa sana. Mtu anafikiri sijui mahusiano ni nini, anakuwa na picha, hivi talaka ipo kibiblia? Mimi sijui kama talaka iko kibiblia, lakini nitakujibu hivi. Mungu anachukia muunganiko usiofaa. Very simple. Mungu anachukia muunganiko usiofaa. Sijasema talaka ipo au haipo. Sitaki kujibu hilo jambo. Hili jambo ni swala kama unataka, kwa sababu wengi wanauliza kwa sababu wanataka kuwa na confirmation juu ya jambo hilo. Maandiko yanatuambia jambo hili kuhusu talaka. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikataa talaka. Lakini maandiko yanatuambia Musa kwa kuielewa migumu ya mioyo, au ugumu wa mioyo ya watu. Musa kwa kuielewa mioyo ya watu, ugumu wa mioyo ya watu. Maandiko yanatuambia Musa aliruhusu watu watoe talaka. Okay, kama Musa aliruhusu watu watoe talaka kwa ugumu wa mioyo ya watu, Musa alielewa watu wana mioyo migumu. Swali ninalokuuliza, je, watu wamebadilika mioyo yao leo? Kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu alikataza talaka, alikataa kabisa kwamba watu wasitalikiane. Lakini pia usisahau jambo hili. Mungu anasema kwamba anachukia muunganiko usiofaa. Mahali popote penye muunganiko usiofaa, Mungu hayupo. Alafu Mungu huyo huyo anachukia talaka. Alafu pia nimekuambia maandiko yanatuambia kama Mungu anachukia talaka, lakini Musa kwa kuelewa ugumu wa mioyo ya watu, Musa aliruhusu talaka.
Kwa kuelewa ugumu wa mioyo ya watu. Swali, Mungu anachukia kuachana ndiyo, lakini Musa kwa kuelewa ugumu wa mioyo ya watu, Musa aliruhusu watu waachane. Swali langu ni hili. Je, kama Musa aliruhusu watu waachane kwa kuelewa ugumu wa mioyo ya watu, swali linakuja, je, watu wameacha kuwa na mioyo migumu leo? Watu wameacha kuwa na mioyo migumu leo? That is my question. Sijasema Mungu ameruhusu talaka au hajaruhusu talaka. Nimejaribu kukujibu tu. Kwa hiyo wewe utakwenda kufikiri mwenyewe. Nimesema linapokuja swala la relationship ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wana matarajio makubwa sana au wana picha kubwa sana, lakini mara tu wanapoingia kwenye mahusiano wanakuta picha yao au matarajio yao hayapo, na ni kitu kibaya sana. Hakuna kitu kibaya kama unaingia kwenye relationship ukifikiri kwamba nitakuta hiki, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, kwenye ndoa kutakuwa hivi, kwenye mahusiano kutakuwa hivi, nilifikiri kwamba atakuwa hivi, alafu baada ya kuingia huko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unakuta sivyo ulivyokuwa unafikiria. Wakati mwingine tunaingia kwenye, nisikilize watu wa Mungu, baba ndiyo nini? Je, mtu akikutolea mahari huyo tayari ni mume wako au mpaka muende kanisani au kwenye mamlaka? Juzi nilizungumza sana kwenye lile somo la spiritual husband na spiritual wife, nilieleza ni nini maana ya ndoa. Ndoa ni pale ambapo mtu anakutana na mtu kimwili na wakathibitika kwamba wamelala pamoja. Hiyo ndio inasoma ni ndoa. Lakini pia kinachosababisha ndoa iwepo ni mahari. Ukishatolewa mahari, wewe tayari kiroho umeolewa na huyo mtu. Huyo mtu ni mtu halali kwako. Haya masuala mengine ya kanisani na pete na nini na nini ni utaratibu tu uliowekwa tangu zamani. Lakini ndoa inasomeka kiroho kwa vitu viwili. Mtu unapokutana na mtu kimwili, spiritually inasoma ni ndoa. Na unapotolewa mahari unakuwa umethibitika kwenye zile roho. Nilisema ili swala la kanisani na nini ni utaratibu tu wa kawaida uliowekwa na ulikuwepo tangu harusi ya Kana ile nafikiri. Na ndio harusi moja tu inayofahamika kwenye Biblia. Huoni mahali popote Ibrahimu anapomuoa mke wake Sara wanaenda kanisani, Isaka huoni wakienda kanisani, Yakobo huoni wakienda kanisani. Ni harusi moja tu ipo ya Kana na hakuna mtu anajua hii harusi ilikuwaje. Nimesema hivi wana wa Mungu. Nimesema hivi watu wa Mungu. Wakati mwingine tunaingia kwenye relationship tukifikiri kwamba tunawajua hao watu ambao tumeingia nao kwenye relationship, au tunaingia kwenye ndoa tukifikiri kwamba tunawafahamu hao watu tulioingia nao kwenye ndoa. Lakini ukishaingia huko, baada ya mwezi, miezi miwili, mwaka, hata miaka 6, unakuja kugundua kwamba yule mtu uliyeingia naye kwenye ndoa ulikuwa humfahamu vizuri. Yule mtu uliyekuwa unaingia naye kwenye mahusiano humfahamu vizuri. Maandiko yanatuambia siku moja Yakobo alienda akalala na Raheli usiku. Asubuhi kukakucha akagundua kwamba hakulala na Raheli, alilala na Lea. Ndicho kitu kinatokea kwa watu wengi. Angalia maandiko yanatuambia Yakobo alienda akaozeshwa Raheli usiku, akalala naye usiku kucha. Asubuhi kunakuja kupambazuka, asubuhi kunakuja kupambazuka. Je, ni sawa mume akaishi kwa mke pindi wanapofunga ndoa? Swala la ndoa ni swala la makubaliano. Aidha mkaishi kwa mume au mkaishi kwa mke, it is up to you. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Hakuna mtu anawapangia mkaishi wapi. Hakuna mtu anawapangia mkaishi wapi. Hata mkaamua kuhama nchi kabisa mkaenda mkaishi sehemu tofauti, it is ni sawa. Ni makubaliano ya watu wawili. Okay. Nimesema watu wengi wanaingia kwenye Wanaingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano wakifikiri kwamba wanafahamu wale watu walioingia nao kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Baada ya mwezi, miezi miwili, mwaka, hata miaka 6, hata miaka 12, ndio unakuja kugundua kwamba uliyeingia naye kwenye mahusiano humjui vizuri, humfahamu vizuri. Uliyeingia naye kwenye ndoa humfahamu vizuri, which is very bad. Ni kitu kibaya sana unapoingia kwenye mahusiano ukifikiri kwamba unamfahamu huyu mtu, kumbe haumfahamu. Maandiko yanatuambia siku moja Yakobo alienda akaozeshwa Raheli, yeye akifikiri ni Raheli, akalala naye usiku kucha. Asubuhi kuna pambazuka, kulipopambazuka anakuja kugundua kwamba aliyelala naye sio yule aliyekuwa anamtaka, ni mtu mwingine. Na ndio kitu kinatokea kwa watu wengine. Unaingia kwenye mahusiano mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, nafikiri namjua vizuri huyu kijana, ni kijana mzuri sana, huyu mwanamke ni mwanamke mzuri sana. Baada ya miezi 6, miezi 10, mwaka, miaka 3, ndio anaanza kuonyesha makucha yake. Ndio unakuta umeingia kwenye mahusiano na simba. Muunganiko usiofaa kivipi? Maswali mengine usiyaulize hapa. Wrong relationship au muunganiko usiofaa ni pale ambapo unaolewa. Moja, muunganiko usiofaa ni pale ambapo unaolewa na mtu ambaye Mungu hakutaka uolewe naye. Mungu anachukia huo muunganiko. Na mahali popote ulipoolewa na mtu ambaye Mungu hakutaka uolewe naye, Mungu hayuko hapo. Ujue watu wanauliza haya maswali kwa sababu ya zile tamaduni zao walizonazo kwamba ndoa haivunjiki. Nimesema fikiri jambo hili, fikiri jambo hili. Kama mahali ambapo pana muunganiko usiofaa, Mungu hayuko hapo. Usiofaa manake umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hakuwa wa kwako, hakuwa anakufaa. Mimi sijasema kwamba ukavunje ndoa, no. It is up to you ukajaribu kufikiri mwenyewe. Watu wengi wanaingia kwenye relationship wakifikiri kwamba wanawafahamu watu wanaowafahamu, ili hali hawawafahamu. They don't know them, hawawafahamu. Kumbuka nimesema moja kati ya matatizo watu walionayo, moja kati ya matatizo ya kimahusiano watu walionayo leo ni watu wanakuja kwenye relationship wakiwa na higher expectation. Higher expectation. Mtu anaingia kwenye ndoa akiwa na matarajio makubwa sana. Ni matatizo makubwa sana. Wana Mungu, likifika swala la mahusiano au swala la ndoa, tunapoingia kwenye mahusiano au linapokuja swala la upendo, tunapaswa tuingie kwenye mahusiano au tuanzishe upendo. Sorry pastor, kama Mungu hayuko hapo inawezekana kuomba toba aingilie kati. Nimesema hili swala sitalijibu sana kwa sababu sitaki kuanzisha mjadala usionihusu. Wewe kama unaona kwamba kuna uwezekano wa kuomba toba, tunajua yote yanawezekana kwa Mungu. Niliwahi kusema kama uko kwenye ndoa sasa, kama uko kwenye ndoa sasa na ukajigundua kwamba umeolewa na mtu asiyekuwa sahihi, ujue tayari uko kwenye moto, you are in hell, uko kwenye moto tayari. Maisha yako yako kwenye moto. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuendelea kuomba toba na kuomba rehema. Usikie Mungu atasema nini. Lolote linawezekana, lolote linawezekana. Na kile kitu Mungu atakwambia usisite kufanya, lolote linawezekana. Nimesema tunapoingia kwenye mahusiano, tunapaswa kuingia kwenye mahusiano tukiwa na ufahamu mzuri wa kwamba relationship ni nini na love ni nini. Watu wote walioingia kwenye mahusiano leo mpaka wakati mwingine akafika kwenye ndoa, waliingia kwenye mahusiano bila kuwa na ufahamu wa kutosha kwamba mahusiano ni nini au upendo ni nini. Mtu anakuambia tu nimeanzisha mahusiano, muulize what is relationship. Mtu anakuambia ninampenda, muulize what is love. Kufeli kuelewa vitu hivi viwili, kufeli kuelewa vitu hivi viwili, siku zote utaangukia kwenye mikono isiyokuwa sahihi. Kufeli kuelewa vitu hivi viwili. Vipi? What is relationship?
Watu wa Mungu, kuna maswali mengine hata hujui. Okay, sasa niache kufundisha, niulize maswali au tunajifunza kwanza? Kama nina mwanaume niliyezaa naye akaniacha, akaoa kwa harusi kabisa, akitaka kurudi kuzaa na mimi tena, ni sawa? My question is, swali nitakalo kuuliza mimi ni hili. Je, wewe uko tayari kuendelea kuzaa tu? Kwa sababu kama ndiyo calling yako, ndicho kitu Mungu alichoweka ndani yako, je, wewe uko tayari kuendelea kuzaa tu? Huwezi ukaniambia eti mtu alianzisha mahusiano na wewe, ukapata mtoto, alafu akakuacha, alafu akaenda akazaa, akaoa mke mwingine harusi kabisa, alafu anarudi anataka kuzaa na wewe tena. Usipotumia akili utazaa na utazaa na utazaa tena. Kwa vitu vingine ni kutumia tu akili. Otherwise utuambie ndio revelation ulionayo kwamba Mungu amekwambia wewe ni mtu wa kuzalishwa tu. Kama ni revelation yako hiyo, it's okay. Kumbuka watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na high expectation, wana matarajio makubwa sana, lakini wana low preparation, hawana maandalizi yoyote yale. Mtu anapenda mtu akiwa na matarajio makubwa sana, lakini hana preparation yoyote yale. Hakuna maandalizi yoyote aliyoyafanya. Yuko na high expectation, hakuna preparation, maandalizi yoyote yale yaliyofanyika. Nimesema tunapoingia kwenye mahusiano yoyote yale, lazima tuhakikishe tunaingia kwenye hayo mahusiano. Hata mwenye utindio wa ubongo hawezi akafanya hivyo. Tunapoingia kwenye mahusiano, tuache kuuliza maswali tu, tuende kwenye somo. Tuache kuuliza maswali tuende kwenye somo. Nimesema tunapoingia kwenye mahusiano yoyote yale, kuna vitu viwili unapaswa kuvielewa. Lazima uwe na ufahamu wa kutosha kwamba mahusiano ni nini, na mbili, lazima uwe na ufahamu wa kutosha kwamba upendo ni nini. What is love? What is relationship? Usipokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya vitu hivi, siku zote utakwenda kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Siku zote utafall kwenye wrong relationship. Watu wengi wanafikiri kwamba love is all about falling in love. Watu wengi wanafikiri hivyo kwamba love is all about falling in love. Love is a feeling. Nina feeling sana na yeye. I really fall in love with him. I really fall in love with her. I really fall in love with him. Nina feeling kubwa kuhusu yeye. Love is not all about falling in love. Love is not all about feeling au all about falling in love. Chochote kile kinacho fall lazima kianguke, lazima kivunjike. Ndio maana utakuja kugundua kwamba siku ulipo fall in love na huyo mtu, hayo mahusiano yalikuja yakavunjika. Ni kwa sababu love is not all about falling in love. Love is all about walking in it, walking in love. Lazima ukubali kufanyia kazi hiyo mahusiano. Love is not feeling. Watu wa Mungu, love is not feeling. Love is a willing. Love is a choice, is a willing. Are you willing to do that? It is not a feeling. It is all about willing. Are you willing? Are you willing? Love is not a feeling. Love is a willing. Ni kitu ambacho unakifanya huko ndani ukiwa unakisikia kabisa. Are you willing? Love is not all about finding a right partner.
No. Love is all about you being a right partner. Sio swala la kumpata mtu sahihi, ni swala la wewe kuwa mtu sahihi kwanza. Watu wa Mungu, sijui kama wanasikia ninachokizungumza. Watu wa Mungu, swala la kumpenda mtu sio swala la kupata mtu sahihi. Mahusiano sio swala la kumpata mtu sahihi, ni swala la wewe kwanza kuwa mtu sahihi. Watu wengi ambao wanasumbua kwenye ndoa leo ni kwa sababu hawakuwork out on them kwanza, hawakujisaidia wao kwanza, hawakutaka kuwa watu sahihi wao kwanza. Hata ukimpata mtu sahihi lakini wewe hukuwa sahihi, uwe na uhakika hayo mahusiano yatavunjika. Hiyo ndoa itavunjika, hiyo ndoa itakusumbua. Kwa love is not all about getting au finding a right partner. Love is all about you being a right partner. Work on yourself kwanza. Work on yourself kwanza. Work on yourself kwanza. Watu wengi wanaosumbua kwenye mahusiano leo, inawezekana walipata watu sahihi, lakini wao hawakuwa watu sahihi. Maanake kulikuwa kuna kitu ambacho hakikuwa sahihi ndani yao. Work on you first. Kabla hujaingia kwenye relationship yoyote ile, work on you first. Kuna watu nikikaa nao najua kwamba huyu mtu ameshajizaa, ameshajitambua, ameshajielewa, na nikikushauri nikukwambia huyu ni mtu sahihi, ni kwa sababu nimeona sasa yeye amekuwa mtu sahihi. Sio swala la kuolewa tu, watu wa Mungu. Sio swala la kumpata mtu sahihi. Wewe ni mtu sahihi. Unakuwaje sahihi? Baada ya kujifanyia kazi. Nimesema watu wengi wanaosumbua kwenye mahusiano leo, wao wana shida. Aidha shida za kiroho au shida za kimwili. I'm telling you. Watu wa Mungu, love is not all about making love. Feeling, no. How do you feel about him? No. Love is all about value. Thamani. Thamani. Love is all about value. Thamani. Mtu akikwambia anakupenda, manake anakuthamini. Kwa love is not a feeling. It's not a feeling. It's not a sex. It's a value. Kuna kitu kinanishangaza sana. Love is not lust. Love is not lust. Kama tukisema love ni hisia au love ni sexy, tutakuja kwenye lust, tutakuja kwenye tamaa. Tutakuja kwenye tamaa. Nisikilize watu wa Mungu. Kumbuka nimesema love ni value. Value, love ni value. Yoyote yule ambaye anakuvalue hata kutaka. Love is not, huku mbele utakuja kuona love is not need. I need him, I want him. That is not love. I need him, I want him. That is not love. That is a lust. Love is a value. Hivi sikiliza wana wa Mungu, angalie ilivyo. Hivi uliwahi kusikia mtu anakuambia mimi napenda kula samaki sana? Eti mtu anakuambia mimi napenda kula samaki sana. That is kati ya statement wrong niliyowahi kuisikia ni hiyo. That is not love. That is lust. That is not love. That is lust. Ungekuwa unapenda samaki, ungekuwa unampenda samaki. Mtu anapokuambia ninapenda samaki. Stop calling tafadhali. Mtu anakuambia ninapenda samaki. Unaposema ninapenda samaki maana yake nina value samaki. Ungekuwa unapenda samaki, usingependa atolewe kwenye maji, aje awekwe kwenye frampeni wa mkange na mafuta, alafu mle umweke kwenye tumbo yako, ungemvalue asingekufa. Kwa that is not love. That is not love. That is a lust. Hupendi samaki wewe, una tamaa ya samaki.
Kuna tofauti kati ya lust. Nimesema mtu anakuambia napenda samaki sana. Anapenda samaki ili hali anachomaanisha anakula samaki, akila samaki anajisikia vizuri. That is not love. You cannot say I love eating samaki. I love samaki. No, you are not loving samaki. You have lust, una tamaa ya samaki. Yoyote anayekupenda hata kutoa kwenye bahari, aje akuweke, akutoe magamba, akukaange, akule, alafu akwambie nakupenda. No, that is not love. Love is all about focusing on person. Focus yako kwa huyo mtu ni ipi? That is what called love. Wana wa Mungu, maandiko anatuambia Amnon alimpenda Tamari, but that was not love. Amnon alimpenda Tamari. Amnon alimpenda Tamari, Biblia inatuambia. Na baada ya kumpenda, maandiko yanatuambia akambaka dada yake. That was not love. That was lust. Na baada ya kulala na dada yake, baada ya kulala na Tamari ambaye tunaambiwa alimpenda, kitu gani kilitokea? Alimwacha. That was not love. Amnon alimpenda Tamari. Biblia imeweka wazi kwamba Amnon akampenda Tamari. Baada ya kumpenda Tamari, akafanya njia zote ili alale naye. Baada ya kulala naye, akamwacha. That was not love. That was lust. Ndio maana unakuta unafikiri kwamba uliingia kwenye mahusiano na mtu ambaye alikuwa na sahihi, kumbe unafikiri kwamba mtu alikuwa anakupenda, kumbe alikuwa anakupendi, alikuwa hakupendi. Baada ya kukutana naye kimwili tu, unashangaa mtu anakuambia sina interest na wewe tena, ninakuacha bila sababu yoyote ile, kwa sababu alikuwa na lust. Na love yote inayokuwa based kwenye love yote inayokuwa based kwenye lust, baada ya kile kitu anachokitaka akikipata, hiyo love itakufa. Upendo wa mtu una focus kwa mtu, unamvalue mtu, lakini tamaa, upendo wa tamaa una focus kwa pleasure. Ile pleasure, kile kitu kitakachopatikana baada ya kupenda. Watu wengi wanaosema leo kwamba sina interesting na wewe tena, sijui kwa nini sina interesting na wewe tena. Na mwanzoni walisema I am falling, nime fall in love na wewe, ninakupenda sana. Utakuja kugundua wanakuja kusema sina interesting na wewe tena baada ya kupata kitu alichokuwa anakitaka. Kwao siku zote lust ina focus kwenye kitu inachotaka. Love ni nini? Au love inafanyaje? Love, upendo unatoa, upendo unatoa. Love give, but lust take away. Mungu alipoupenda ulimwengu alitoa. Kwa hiyo love inakuwa inachukua kwako tu. Upendo huwa unajitoa. Wewe ambaye unapenda, kuna vitu unabidi uvitoe kwa yule mtu unayemvalue. Simba baba lao David Mgwilo, Mungu akubariki David Mgwilo. Upendo nimesema, upendo nimesema huwa unatoa. Unatoa. Kumbuka upendo ni value. Kwa hiyo kama ninakupenda nitakuvalue, sitataka kuchukua kitu chochote kwako. Na nje pia kukuvalue, upendo unatoa. Love give. Mungu alipoupenda ulimwengu aligive, alitoa vitu vyake vya thamani kwa kile kitu alichokuwa anakipenda. Lust ina take. Ndio maana unaona Amnon alipompenda yule dada hakutaka kujitoa kwake, bali alitake his virginity. Alichukua utu wake, alimharibia utu kabisa, aliharibu thamani wake kabisa. That is a lust. Mtu anakuambia kuna vitu huwa vinanishangaza sana. Nakupenda mpaka ninaumwa. Watu wa Mungu, what is the hell is that? Mtu anakuambia nakupenda mpaka naumwa. Ni aina gani ya upumbavu? What is the nonsense? Ni ujinga gani huo? Mtu akikwambia anakupenda hadi anaumwa, that is not love.
Mtu anayekwambia anakupenda mpaka anaumwa, that is not love. Huyo mtu anahitaji inner healing, anahitaji uponyaji wa ndani, anahitaji uponyaji wa ndani, anahitaji inner healing, anahitaji deliverance. Yoyote atakayekuambia kwamba nakupenda mpaka ninaumwa, that is not true love. Huyo mtu anahitaji inner healing. Nampenda, nampenda mpaka ninaumwa. Mtumishi nampenda mpaka ninaumwa. Mtumishi ninashindwa hata kujizuia, nina uchungu mkubwa sana kwa sababu ninavyompenda. That is not love. What is the hell is that? Mtu yote anayekupenda mpaka anaumwa, he need deliverance, he need healing. Hahitaji kupokea upendo. Hivi kuna mtu amesikia kitu ndichokizungumza? You need, kama unampenda mtu mpaka unaumwa, you need deliverance, you need inner healing. Sio upendo huo, ni tamaa. Na kupenda kufa, na kupenda mpaka nasikia kufa. That is not love, that is lust. You need healing. Kwanza ni inner healing. Unahitaji uponyaji wa ndani, unahitaji deliverance. That is not love, that is lust. Unahitaji counseling. Yoyote anayekwambia nampenda mpaka naumwa, mpaka nasikia kufa, anahitaji counseling, hahitaji kupokea upendo. Hauingii kwenye mahusiano kwa sababu I am in need. I need you. Huhitaji upendo, unahitaji Holy Spirit. Unaposema I need you, manake kuna kitu kiko ndani yako hakiko sawa. Watu wa Mungu, yoyote yule anayekwambia I need you, manake kuna kitu ambacho kiko ndani yake hakiko sawa. Na you not need a person, you not need a love, you need a Holy Spirit ili kujaza ile hole, lile shimo ambalo liko ndani yako. I need you, I need you. Una need upendo how? Hakuna mtu anaweza akakupa upendo. Mtu akikwambia I need you, hicho anaposema I need you, kuna kitu hakiko sawa ndani yake, kuna shimo liko ndani yake la kujaza. Anahitaji Roho Mtakatifu kujaza hilo shimo. Anahitaji Roho Mtakatifu kujaza hilo shimo. Kwa that, first of all, that is love. First of all, that is love. Kwa unapoingia kwenye mahusiano, check out, jifunze kwanza, uelewe what is love. What is love? Love is not what are you, sio kile unachokipata kwa mtu. Love ni kile unachokitoa kwa mtu. Ndio maana ndoa nyingi au mahusiano mengi yanayovunjika leo ni kwa sababu watu wengi wanaoingia kwenye mahusiano, wanategemea kupata. Kwa mfano, ukiingia kwenye mahusiano yoyote yale na mtu anayesema nataka, nataka, nataka niwe hivi, kwa nini hujanifanyia hivi leo? Kwa nini hujanifanyia hivi leo? Kwa nini hujanifanyia hivi leo? Kwa nini hiki hakijatokea hivi? Kwa nini mimi nilifikiri utafanya hivi? Ye, anataka kwake tu. Love is not all one side. Mahusiano yote yaliyokwenda mbele, ndoa yote iliyosimama ni both side zinajitoa, ni both side zinajitoa. Sio kwa nini mimi, kwa nini mimi, hujanifanyia hivi, hujanifanyia hivi, ni both side zinajitoa. Both side zinajitoa. Mimi nikiangalia hasa hasa swala pia la singles wengi wanawake, huwa unashangaa sana. Huwa unashangaa sana kinachoendelea. Kwa nini unashusha thamani yako kwa mtu ambaye unajua kabisa hii ni lust imemleta na sio love? Why? Why? Kwa nini unaishusha thamani yako kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu ni lust imemleta na sio love? Usiingie kwenye mahusiano ukiwa desperate, ukiwa usiingie kwenye mahusiano ukiwa kuna shida imetokea tayari, utaanguka kwenye mikono isiyokuwa sahihi. Na mahusiano yanapovunjika, tafuta healing ya kwako kwanza, tafuta uponyaji wa kwako kwanza, jitengeneze tena mwenyewe kabla ya kwenda kuingia kwenye mahusiano mengine. Ukienda kuingia kwenye mahusiano mengine kabla hujajua sababu ilikuwa ni nini, tatizo lilikuwa ni nini, utaingia kwenye wrong relationship.
Nimeeleza kidogo leo kwamba upendo ni nini, alafu nitakuja kueleza tena mahusiano ni nini, alafu sasa nitajuaje kwamba naingiaje na mtu huyu ni yupi sahihi. Kipindi cha nyuma niliwahi kukwambia pia kwamba watu wote ambao wanalia na kwenye mahusiano leo, pengine alishakuja mtu sahihi wao, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuelewa, hawakutambua, walimwacha yule mtu na now they are crying. Walikuwa wana fikra zao, wana mawazo yao, wana mitazamo yao. Wengi pia wana vifungo, usisahau nimesema. Watu wengi wanaolia kwenye mahusiano leo wana vifungo. Nilikuwa nazungumza na mtu, nimetoa kitu kwako, nimekupa elimu iliyokusaidia, kuna kitu umekielewa. Unaweza ukauliza swali haraka haraka kabla sija sign out. Kabla huja sign out. Kabla huja sign out, unaweza ukauliza swali nikakujibu. Huku nikisubiri kujibu maswali yako, itabidi pia nimuombe Roho Mtakatifu. Itabidi nimuombe pia Roho Mtakatifu aguse watu kwenye swala hili la utoaji. Kwa nini kwenye swala la utoaji wa mambo ya Mungu, haswa haswa kwenye mambo ya semina, huoni mtu yote anazungumza watu wa Mungu? Nimetoa posti mchana. Nimetoa posti moja mchana iliyokuwa inasema Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro. Ilikuwa mikoa kama minne au mitano nimeitaja pale. Nikasema wako kwenye maandalizi ya semina. Nikasema walioko mikoa hii wawajoin wenzao ili waandae hiyo semina. Wote wamekaa kimya. Kwa nini likifika kwenye swala la utoaji wa Mungu, wa mambo ya Mungu, kila mtu anakaa kimya? Nataka ni sign out. Lakini kabla sija sign out nikupe nafasi ya kuuliza maswali. Je, umenielewa nilichokizungumza? Mtu dadi, unakutana na mtu first day tu anasema wewe ni mke wake, ni sahihi? Niliwahi kusema hakuna kitu kinaitwa love at the first sight. Hakuna kitu hicho. Eti siku nilipokuona tu, I fall in love at mara ya kwanza nilipo. No, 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 there is nothing like that. Hata kama mtu amekuona mara ya kwanza, lazima uchukue sasa muda wa kumchunguza vya kutosha. Yes, ukikutana na mtu akikwambia wewe ni mke wangu, mpe muda, usimkatae, manake hujui kama ni yeye au sio yeye. Mpe muda. Nilisema unaweza ukaa huko kwenye basi ukakutana na mwanaume au mwanamke akakwambia naomba namba yako, usimkatalie kwa sababu hujui Mungu atamleta mtu kwa namna gani. Mimi nafurahi tu dada. Usimkatalie kwa sababu hujui Mungu atamleta kwa namna gani. Ujue tatizo pia la walokole wengi, unakuta mtu anamuomba Mungu nipe mume, nipe mume, nipe mume. Alafu anaenda mahali anakutana na mtu anamwambia naomba namba yako. Anakataa kabisa, sitaki, alishavuta eti sitaki kutongozwa, sijui sitaki kufanya nini. Mungu atakuletea mtu kwa namna gani? Wewe mpe namba. Ukimpa namba, endelea kuwasiliana naye. Katika kuwasiliana naye ndio utajua ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Mpe muda mchunguze. Mpe muda mchunguze. Niliuliza juu ya Morogoro itakuwa lini, ni Nuhu Zulfa. Nuhu Zulfa, nimetaja mikoa minne pale, minne au mitano. Minne au mitano nilisema kuna Morogoro, kuna Dar es Salaam, kuna Mwanza, kuna Mbeya, kuna Moshi. Hii mikoa yote, kuna Iringa sita, mikoa sita. Ukirudi kwenye posti yangu ya nyuma utaona nimesema mikoa hii sita yote wanaandaa semina. Na wanaandaa manake tumeshindwa kutangaza tarehe kwa sababu bado hawajakamilisha maandalizi.
Wewe unayenisikia wasapoti ndugu zako hao, niandikie message kwamba niko Morogoro, niko Mwanza, niko Dar es Salaam, nataka kuungana na wenzangu tuandae semina hiyo mikoa niliyoitaja. Ukishaniandikia message niambie pia nitachangia kiasi fulani. Wana wa Mungu, hivi vitu ni virahisi sana. Kwa mfano unaweza kukuta hapa wako watu wa Dar es Salaam watu 50. Hata kila mmoja akasema nitatoa 20,000 20,000, utasupport ile semina. Kila mmoja akasema nitatoa 10,000 10,000, utasupport ile semina. Kwa hiyo unakutana na wale wenzako mnaandaa, tunaona ile bajeti yao ikoje na kiasi chako kitabusti kiasi gani, tutaandaa semina. Nikuombe kama uko hapa na unaweza ukafanya hivyo, niandikie message sasa 0764 20 58 71, niambie niko sehemu fulani, ninatoa kiasi fulani, niungane na wenzangu tuandae semina. Nitakuunganisha na hao wenzako. Dodoma pia bado wenzako wanaandaa semina ile ya tarehe 5 na 6, lakini bado wana uhitaji. Kamati nilikuwa naongea nao leo wameniambia wana uhitaji bado hawajakamilisha. Join them. Ningetamani kila anayesikia jambo hili ajaribu kufanya kitu. Namba za kujoin please, nimesema 0764 20 58 71. Andika nambari ya WhatsApp. Hiyo ni nambari ya WhatsApp. Niandikie message ya WhatsApp. Niambie niko Morogoro nachangia kiasi fulani kujoin na wenzangu wa Morogoro ili kuandaa semina. Niko Mwanza nachangia kiasi fulani kujoin wenzangu wa Mwanza ili kuandaa semina. Niko Dar es Salaam na nachanga kiasi fulani. Ile mikoa niliyoitaja pale kuna Morogoro, Mbeya, Iringa, Mwanza, Dodoma, Moshi na Arusha pia tumeahirisha ile semina yao kwa sababu hiyo hiyo. Fanya hivyo tafadhali. Fanya hivyo tafadhali. Kati ya kitu nachomuomba Roho Mtakatifu ni hicho aguse watu kwenye hilo eneo hilo. Hata kama hauko kwenye mikoa hiyo unaweza ukapanda mbegu yako. Niambie mtumishi na support hawa wafanye semina. Sorry, Mungu awabariki. Sorry. Kabla sijakuacha, swali lolote lile. Dodoma mje jamani, tupo wachache. Kumbe uko kwenye G Pascal, uko kwenye ile partners ya Dodoma. Yes, umeona kama uko kwenye group ya Dodoma, uliona pia wanaohitaji sana. Huku ukiendelea pia kuniandikia message, na angalia tu message hapa. Yaani ukitaka kujua watu mambo ya Mungu yanawapa shida. Ukitaka kujua mambo ya Mungu watu wana shida, hakuna mtu anahangaika hata kuandika message. Ninakusii. Yes, huyu nitatoa 50,000 Morogoro. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Huyu ni sina uhakika ni nani, lakini ametoa 50,000 kwa Morogoro. Mungu akubariki sana. Nitaka watu ambao wako willing kiasi hiki. Hebu kama unanisikia tufanye kitu kwenye hizi semina. Naendelea pia kujibu estimate za gharama kwa mkoa kiasi gani. Nafikiri mkoa walioko chini sana ni Iringa, lakini Mwanza ni 2 million ndio wako juu sana. Dodoma ni 1.9 milioni 1,800,000. Dar es Salaam na wenyewe wana run kwenye milioni hiyo 1,800,000. Wale wenye viti pia wa mikoa wengi wako hapa, kwa wanaweza wakatoa gharama hizo. Mwanza ndio wako juu sana kuliko wote kwa sasa. Lakini pia ukiandika message usiangalie gharama. Kwa mfano Mwanza cost yao ni milioni 2 na something. Nafikiri naenda kwenye milioni 2,300,000. Sio gharama kubwa sana kama kila mmoja akitaka. Rough idea ndio hiyo nimesema Mwanza ni milioni 2.3 au 0.2, haipungui hapo. Dodoma wako 1.8 mpaka 1.9. Dar es Salaam ni 1.8 mpaka 1.9. Kote wanarani huko huko 1.8, 1.9, milioni 1,900,000, milioni 1,800,000. Isipokuwa Mwanza ndio wako juu tu. Iringa ndio wako chini kuliko wote. Ni siku zote nasema kuandaa maombi ya kuombea pete. Nakumbuka sana, kuna mtu amenikumbusha tena. Nakumbuka sana. Nakumbuka sana.
Yes, huyu hapa mwenyekiti wa Dodoma anasema ni milioni 2, inakaribia milioni 2 huko. Ya, ni Zulfa ndio amechangia Morogoro 50,000. Mungu akubariki sana. Huyu Mulumba naye amechangia Dar es Salaam. Mungu akubariki sana Mulumba. Niandikie message 0764. Wana wa Mungu, just hebu libebe kama wa kwako. Uweze ukajua utamsaidia nani, utaweka kwenye mbegu, weka kwenye udongo huu. Niandikie message, nasoma message yako. Mulumba amechangia. Huyu dawa na upungufu wa how much? Huyu nafikiri niliwahi kuchat naye, ngoja nicheki. Yes. Da mpaka sasa Dar es Salaam, huyu niliwahi kuchat naye nakumbuka. Da mpaka sasa hivi wana upungufu wa kwenye grupu lao la Dodoma, la Dar es Salaam wana upungufu wa 1.3. Wana 1.3. Mchango wao ni midogo sana. Yes. Huyu kuna mtu ameuliza da wana upungufu wa how much. Huyu nilishawahi kuchat naye na kukumbuka pia. Mungu akubariki. Wana upungufu wa 1.3. Mungu akubariki sana. 1.3. Budget zimetolewa hapo Mbeya, mwenyekiti wa Mbeya huyo hapo ana 1.5. Dar es Salaam ni 1.5 pia. Hii ni Morogoro ni 1.5. Morogoro ni 1.5. Kuna mtu aliniuliza hapa dawa na upungufu wa ngapi? Panda mbegu yako watu wa Mungu, uweze ukajua, mwambie Mungu, hii mbegu ninayoipanda, hii mbegu ninayoipanda ikafanye kitu kwenye maisha yangu. Niliwahi kusema kwamba unapotoa sadaka yote kwa ajili ya kazi ya Mungu, unazaa kitu kinaitwa generational blessing, generational blessing. Kuna somo moja nitakalolizungumza linaitwa altar. Nitalianza Dodoma. Hili somo linaitwa altar. Nitajaribu kuliweka live kila mmoja afuatilie. Na watu wa Mungu, ngoja nikwambie hivi. Kwa mfano tukiita waganga 100 hapa, tukisema tunataka mumuue mtu huyu kwa njia zenu mnazotaka, mumuue mtu huyu. Alafu tukiita Wakristo 100 tukisema tunataka tumuue mtu huyu kwa aidha kwa maombi, tukasema nyie Wakristo ombeni, tunatoa siku 3, ombeni huyu mtu afe. Utashangaa Wakristo wataomba alafu hakuna kitu kitakachotokea. Ukiita waganga 100 ukiwaambia nawapa siku 3, fanyeni mtakachokifanya huyu mtu afe, utashangaa yule mtu atakufa. That means there is a secret, kuna siri tusizozifahamu. Moja kati ya hiki nacho kikwambia hiki ni siri kubwa sana. You know, unajua. Hata wakati mwingine akija mgonjwa hapa, nisikilize. Akija mgonjwa hapa, ukaita Wakristo 100 ukawaambia ombeni mpaka huyu mtu apone. Utashangaa wataomba na yule mtu atapona. Ukaita waganga 100 ukawaambia kwamba fanyeni chochote huyu mtu apone, utashangaa atapona. Kwa there is something we don't know. Hili somo nitaanza nalo Dodoma, kwa hiyo nitajaribu kuliweka live kila mmoja alifuatilia. Nimetoa nafasi hii uulize maswali, na pia nimetoa nafasi hii pia uniandikie message kuchangia hizi semina zilizopo. Mpaka sasa hivi watu walioko hapa wote wanaonifuatilia tumepata watu wa 4 tu waliokubali kuniandikia message. 4 tu. Mungu akubariki sana. Huyu atachangia 500,000 Dar es Salaam. May God bless you. Mungu akubariki sana. Huyu atachangia 500,000 Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Kwa Dar es Salaam tumepata 500,000 tayari. Tuna Noel Mulumba naye atasapoti Dar es Salaam. Tuna huyu mwingine atasapoti Morogoro. Weka mbegu yako kwenye hili. Dar es Salaam tumepunguziwa pia. Kuna mtu ana contribute au anauliza swali, nimetoa nafasi hiyo. Uliza swali, contribute chochote kile. Niandikie message, ukiniandikia message yako naisoma hapa, najua tumepunguza kiasi gani na wapi. Kumbuka wanaoandaa semina ni Moshi, Morogoro, Mbeya, Iringa, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma. Arusha pia wenyewe wako kwenye maandalizi yao. Kwa karibu mikoa hii 7 yote iko kwenye Kwenye bajeti tayari. Kama kuna mkoa pia nimeusahau, unaweza ukanikumbusha wale wanaofuatilia. Kuna swali? Kama hakuna swali basi ni kuache usiku wa leo. Endelea pia kufuatilia. Mungu akubariki sana. Nimefurahi pia kama hakuna swali ni kuache. Mungu akubariki, endelea pia kufuatilia. May God bless you popote pale ulipo. Kama utaguswa kuendelea kuniandikia pia message, utaniandikia, tutaona tumecover cost kiasi gani. Nilisema usisubiri kwamba Mungu akinibariki ndio nitamtumikia. No, ukisema hivyo unafunga ile milango ya Mungu kukubariki. Mungu anasubiri uanze kumtumikia na hicho ulichonacho. Baada ya kuona unamtumikia na hicho ulichonacho, ndio anakufungulia milango zaidi. Usifanye danganya toto kwamba Mungu ukinibariki nitakutumikia. No, anza na hicho ulichonacho, Mungu aone imani yako. Nimefurahi kuongea na wewe muda huu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. May God bless you. Uwe na usiku mwema.